Naona umerudi mke wangu, nilikuwa nakusubiri eh? Nimeshaandaa kabisa mbuzi kwa sababu wewe siwezi kukuchinjia ng'ombe, siwezi kukuchinjia ng'ombe kwa sababu umeshazeeka. Ah, karibu nyumbani mke wangu, umejileta mwenyewe. Ile pesa mimi siitaki, nataka nikuoe. Eh? Damian, nimesema nataka nikuoe. Si umemkimbiza mtoto wako ukaenda kumficha vizuri, sasa mimi nakuoa wewe. Damian, nilikusubiri nikasema usipokuja mkono wa serikali ni mrefu, nitakukamata. Na sasa umekuja mwenyewe, umejileta mwenyewe, umejileta mwenyewe. Njoo nyumbani mama.
Angalia ili bozongo, angalia ili takataka. Nimejileta nyumbani, nijilete wapi? Sasa hivi mimi ni tajiri, utaniheshimu hapa kijijini. Ulifikiri nilienda huko mjini bure? Mimi ni tajiri sasa hivi. Nasikiliza nikwambie, Rebeka hutakaa umtie machoni, kwa sababu Rebeka anakaa kwa watu ambao ni matajiri, watu wana pesa, watu sio masikini kama ulivyokuwa wewe. Na badala ya shilingi 50,000 na kupika na shilingi 70,000 kukuonyesha umashuhuri wa utajiri ambao niko nao. Alafu wewe mzee wewe tu unataka unioe. Unaweza hata ukanigusa hata unywele. Ukanigusa unywele tu, unywele. Mwangalie kwanza na madevu yake. Mtu unafuga madevu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Januari mpaka siku ya mwezi wa 12, uko na hayo madevu tu. Alafu unataka eti nikuoe, umuoe nani? Unioe mimi? Alishindwa huyo mpumbavu mwenzio, ndo utaweza wewe?
Naona mjini kumetema, shilingi 70,000, yaani nimepewa 20,000. Haiye, sikiliza nikwambie wewe, pesa yangu umekaa nayo sana. Mimi nakutaka wewe, kuna vitu navitaka. Yo, hii nikikuangalia, hey, hey, yaani naona namna gani ambavyo nitakavyo enjoy maisha nikiwa na wewe. Hakuna pesa siitaki. Haya, waite wazee wako waje watufungishe ndoa ya kimila. Hiyo 70,000 utakaa naye, utafanya biashara ya mazao, kwa sababu nikisha kuoa sikutafuti pesa. Utakaa ndani, utakuwa unafanya biashara ya mazao na pesa zote mtanipa mimi mume wenu. Sasa hivi nitakuwa na wake watatu. Hai, hai, wa kwangu peke yangu.
Naona umelala, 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 umelala. Hebu amka, hebu amka katika hiyo ndoto ambayo uko, sije ukajikojolea hapo, sije ukakojoa hapo. Mimi nije niolewe na wewe Rehema, nije niolewe na wewe mwanaume ambaye huko kichwani hauna kitu, ni kama tunda za ubuyu. Nije niolewe na wewe, yani nimetoka nyumbani kabisa nimekuja kuolewa na wewe. Sasa nitasema nimeolewa na mwanaume ama masantula? Wewe hebu kuwa na adabu na heshima. Chukua hii shilingi 70,000 alafu ufunge mdomo wako, ukae utulizane, kwa sababu Rehema sasa hivi ni tajiri wa kijiji. Naweza nikakununua wewe na wake zako wote mkafanye kazi kule shambani kwangu. Sara, usijali, Marco atapona, Mwenyezi Mungu amlinde, tena amlinde kweli kweli. Marco alikuwa anaenda wapi? Ni nini ambacho kimemkuta? Mbona Marco huwa haendeshi kwa fujo? Yaani kuna vitu ambavyo najiuliza nashindwa kuelewa kabisa. Sara, peleke babako chai, unamuona jinsi alivyo. Ndugu yangu, nenda kamwangalie baba yako. Mimi nitakuwa okay tu, wala hata usijali. Mimi nitawasubiria hapa na nitarudi kuja kulala hapa usiku. Siwezi kumwacha Marco katika hali ile alafu niondoke nikalale nyumbani. Sintokuwa na amani kabisa Sara. Rafiki yangu, hebu mwangalie kaka yangu vitu anavyopitia. Anaumia. Natamani ningemsaidia lakini sina uwezo. Baba anashindwa hata nimwambieje. Baba mwenyewe yuko katika mshtuko. Naomba Mungu na baba naye asije akaumwa kwa sababu nitashindwa kuwauguza wote wawili. Tuendelee kumwombea Marco apone. Chantel, haina haja ya wewe kulala hospitali. Madaktari wanasema kwamba watamwangalia usiku na mchana na watakuwa wanatuambia anaendeleaje. Wewe unaweza tu ukaenda nyumbani ukaenda kupumzika kwa sababu hata hakuna kitu chochote ambacho umeweza kula Chantel. Marco atakuwa sawa tu, usijali. Kusema ukweli Sara, siwezi kula chochote, nawezaje? Marco amelala pale. Nikiangalia mateso ambayo anapitia, yani nashindwa hata, yani hata nikiweka chakula mdomoni hakiwezi kwenda. Nitakula tu. Maadamu sisi ni wazima, nitakula tu.
Lakini natamani hata apate akili zake kwa sasa tuweze kuzungumza mawili matatu, anieleze hata anajisikiaje. Sara, hebu nenda kwanza kamhudumie baba, mimi na wewe tutazungumza baadaye. Kaka amepata ajali, mbona wajaniambia mapema niende hospitali? Ngoja nitafute usafiri niende, kwa sababu hata kuendesha siwezi. I think dad yuko kwenye uchungu mkubwa because dad love us so much. Ngoja kwanza niende hospitali nikamsalimie kaka yangu Marco. Jamani, ulikuwa unafanya nini Marco? Ah, ni nani ambaye amemsababishia kaka yangu akapata ajali? Yaani mimi niko nimekaa naangalia movie, kumbe kaka yangu anateseka. Ah.
Wewe mbona umekuja nyumbani sasa hivi? Si sema unaenda shule wewe eh? Kilichokurudisha huku nyumbani sasa hivi ni kitu gani? Sikiliza nikwambie Rosi, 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 kama umeanza michezo ya ajabu ajabu, Rosi, umeanza michezo ya ajabu ajabu, mimi sitopenda. Unajua kabisa unatakiwa usome ili uje unisaidie mama yako eh? Umekaa una kazi ya kuzurura tu, unazurura tu, unazurura tu kama mdosi, wakati huna kitu chochote, wakati huna kitu chochote. Tena wewe hata baba mwenyewe hauna. Rosi, ni nini ambacho kimekufanya mpaka ukarudi hapa sasa hivi? Ama ndo umekuja kuninyemelea unikute na mafuvu eh? Nimeshakwambia we mtoto, we mtoto wewe. Nadhani kuna kitu unanitafuta, nadhani kuna kitu unanitafuta.
Hivi mama, ni kwamba hizi habari hujazisikia ama ni nini? Mama, unajua Marco anaumwa. Unajua kaka Marco amepata ajali kidogo afe. Yuko hospitali mahututi. Huko hapo una kazi ya kupiga kelele. Hiyo shule kama sio mjomba ningeendaje? Mama, umepata hizi habari alafu uko hapa nyumbani. Badala wewe ungekuwa wa kwanza kufika pale hospitali ukamkumbatie mjomba umwambie kila kitu kinawezekana na mkapate kumwombea Marco. Hivi mama, unajua wakati mwingine najiuliza, nasema kumbe dada Flora alikuwa ni sahihi. Mama una roho ngumu. Mama una roho ngumu. Sijawahi kuona mama yangu. Yesu, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Ni nini mama? Ni nini ambacho kimekufanya ukawa na roho ngumu namna hiyo?
Hicho ndo kitu ambacho kimekutoa shule kikakuleta hapa. Sikiliza nikwambie, Joseph aliamua kunitenga mimi Joyce. Hata habari zake hajawahi kuniambia. Ningeenda hospitali kama nani? Sijapata taarifa. Yaani mama yako mkubwa ametoka huko kimbelembele kata kata kata, amekuja hapa, anakuja kunieleza yeye kama nani. Joseph alitakiwa anyanyue simu anipigie mimi aniambie kwamba Marco amepata ajali. Hakuweza kuniambia hivyo. Ina maana anitaki Joyce katika maisha yake. Sasa mimi nitajilazimishaje, nitaendaje kwenye maisha yake? Sasa na wewe ni mtoto wangu, nilikutoa tumboni kwangu. Nenda shule kasome, nenda shule kasome.
Yaani mama, Yesu, hey, wacha nikwambie. Mama, naona aibu hata kukuita mama yangu. Mbona umekuwa na roho mbaya hivyo? Ni nini ambacho kimetendeka mama? Ni wapi ambapo yaani we unaona mjomba amekukosea sana? Mjomba amekubeba kiasi chote hicho, hata kukupa hii nyumba ukakaa hapa ni bahati mama. Tungepata wapi hela ya kujenga? Mama, mama, nakuomba mama yangu, nenda hospitali kamsapoti mjomba, haitokuwa ni vizuri. Utaendaje tena kuchukua hela ya matumizi? Unajua mama, mimi nakushangaa sana. Haya.
Joseph, mdogo wangu, najua unapitia changamoto nyingi sana kwa sasa hivi, lakini usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapoona unalemewa, mkabidhi yeye, mwambie kwamba kila kitu ndani yake unaamini kinawezekana. Hata Marco hapo mahali alipo sasa hivi, Mungu ndo ambaye atamtoa hapo. Umesikia Joseph? Marco atapona na atarudi katika kazi zake. Umesikia mdogo wangu? Usiwe na uchungu, unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo ambaye analeta haya yote. Umesikia Joseph? Niko na wewe na kuombea sana, na kuombea sana mdogo wangu, na kuombea utoke katika haya matatizo. Sawa baba? Umekula Joseph? Mbona unaonekana umechoka hivyo? Umekula? Unajua na wewe uwaga unaumwaga umwaga, hautakiwi kushinda na njaa.
Dada, nashukuru, lakini ninapomwona mwanangu anateseka kiasi hicho, wakati bado ni kijana mdogo, ana ndoto nyingi, ni kidogo ningempoteza.
Nawaza, je, ile ajali ingetokea la kutokea, ningeenda wapi? Mimi Joseph ningekuwa mgeni wa nani? Dada yangu. Kijana wangu anajituma sana, anajituma sana, zaidi ya sana kazini. Nashindwa kuelewa ni nini ambacho kimempata, japo najua matatizo kama haya ni jambo la kawaida kuweza kutokea, najua, lakini nashindwa nifanyeje kuweza kumsaidia mtoto wangu. Nimewaza nimsafirishe nimpeleke akatibiwe nje, lakini madaktari wamesema wanao uwezo na atapona, ili mradi tu hajaumia kichwani sana, damu haijaingia ndani.
Mdogo wangu, unaona hadi madaktari wamekuambia hivyo. Ina maana wanaona kwamba Marco kule atapata nafuu haraka. Basi jitahidi hata ule. Sasa hata akikukuta we unaumwa, unafikiri kweli kwa hali ambayo yuko nayo atajisikia vizuri? Joseph, jitahidi baba ule. Wewe ni baba yetu. Unakumbuka mama alivyokuacha huku duniani? Alisema ametuachia baba na kaka. Kwa hiyo Joseph, jitahidi bwana. Sisi tuko hapa tukikusapoti.
We mchawi, waga nasema kila siku we ni mchawi. We ndo umesababisha kaka kapata ajali. Wewe unataka umiliki kampuni ya dad. Kila siku namwambia dad, lakini haoni. Angalia sasa Marco sasa hivi amepata ajali, amelala pale. Na ni wewe tu ambaye umesababisha. We ni mchawi, I told you dad, lakini hata nielewi.
Wewe mtoto, shukuru Mungu, niko hapa kwa ajili ya Marco. Hana roho chafu kama wewe. La sivyo ingekuwa si hospitali. Hayo makofi ambayo ningekukata, hayo makofi ambayo ningekupiga, yani ungelazwa na wewe hospitali. Heshima ni kitu kidogo sana, na heshima ni kitu cha bure. Umesikia wewe? Tena iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunifatafata. Mchawi nimekuloga, mchawi nimekulogea mamako. Wewe, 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 chunga kinywa chako, nitakujeruhi.